Bila shaka watu wengi wanaofahamu mpira wa miguu, lakini ni wachache wanaofahamu ladha halisi ya mpira wa miguu inayoletwa na wachezaji mbalimbali duniani wenye uwezo wa kipekee wa kusakata kabumbu, hasa pale wanapokuwa na mpira mguuni. Karibu katika makala za Nevi TV Viwanjani, makala zinazoangazia historia za wachezaji mbalimbali ulimwenguni, nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na leo tupo na chinga kutoka Msumbiji, Luis Jose Miquissone. Alizaliwa tarehe 25 Julai 1995 huko Maputo, Msumbiji, na safari yake ya soka ilianzia katika klabu ya UD Songo mwaka 2014 kabla ya mwaka 2018 kusajiliwa na klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo hakufanikiwa kuichezea mechi hata moja, na baadaye timu ya Mamelodi Sundowns ikamtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Chippa United. Hakudumu pia kwa muda mrefu. Baadaye akatolewa tena kwa mkopo na klabu ya Mamelodi Sundowns kwenda klabu ya Royal Eagles ya nchini South Africa. Mwaka 2019 Luis Jose Miquissone nyota yake katika mchezo wa mpira wa miguu ilianza kung'aa baada ya kurejea katika klabu yake ya nyumbani, klabu iliyomtambulisha kwenye soka UD Songo, ambapo alipata nafasi zaidi ya kuonyesha uwezo wake huku akiifungia timu hiyo magoli 19 katika michezo 30 aliyofanikiwa kucheza. Miongoni mwa magoli hayo 19 likiwemo bao zuri alilowafunga Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano klabu bingwa barani Afrika, bao lililoishi kwenye akili ya viongozi na mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Na hapo mnyama akashtushwa na miujiza ya miguu ya mchezaji huyu, wakaingia sokoni na kuinasa saini yake. Mwaka 2020 mwezi Januari, kijana huyu alitambulishwa rasmi katika Simba Sports Club na kuanza kuwatumikia rasmi wekundu hao wa mitaa ya Kariakoo. Tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba, amefanya maajabu mengi, ameonyesha udambu udambu mwingi, amewatesa mabeki wengi wa ligi kuu, lakini kubwa zaidi ni lile la kuichapa bakora klabu ya Al Ahly katika mchezo wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club ilipokutana na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee alilolifunga Konde Boy Luis Jose Miquissone. Mabingwa hao mara nyingi zaidi wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly wakavutiwa na uwezo wa mchezaji huyo, na mwaka 2021 mwezi Agasti, Luis Jose Miquissone alijiunga na wababe wa Misri na akawa mchezaji rasmi wa timu hiyo, taarifa ambazo zilibaki kuwa mwiba mkali katika mioyo ya mashabiki wengi, wanachama na vipenzi wengi wa Simba Sports Club, kwani hakuna aliyetaka Luis Jose Miquissone aondoke katika klabu hiyo. Lakini mpira wa miguu unaambatana na biashara ya kuuza na kununua wachezaji. Hivyo ndivyo ilivyo, na hicho ndicho kilichotokea kwa Simba Sports Club kumuuza Luis Jose Miquissone kwa pesa nyingi kuelekea katika klabu ya Al Ahly. Katika klabu hiyo hakufanikiwa kucheza mechi nyingi, lakini katika michezo 21 aliyopata nafasi ya kucheza alifunga magoli 5 pekee, na baadaye klabu ya Al Ahly kamtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwenda klabu ya Aba ya Saudi Arabia. Siku zote hakuna mtoto asiyepakumbuka nyumbani. Ilifika wakati Luis Jose Miquissone aliona, kwa nini niteseke kwenye nchi ya ugenini, bora nirudi nyumbani, nyumbani ambapo ndipo ufalme wangu wa soka ulipoanzia, nyumbani ambapo nina mashabiki wengi wa soka kuliko sehemu popote ile. Haikuchukua muda, kila mtu akashuhudia klabu ya Al Ahly ikitangaza kuachana na Luis Jose Miquissone ambaye walikuwa na mkataba naye wa miaka 4, lakini waliuvunja kwa makubaliano ya pande zote mbili. Na baada ya siku kadhaa Luis Jose Miquissone akarejea katika klabu ya Simba Sports Club na kuanza kuitumikia klabu hiyo na kutangazwa rasmi kuwa mchezaji halali wa timu hiyo kwa mara ya pili. Ni ukweli usiopingika, Luis Jose Miquissone ni mchezaji aliyekuja kuongeza burudani ya soka katika Timu ya Simba Sports Club na kuibariki falsafa ya timu hiyo ya kucheza soka la kuvutia, wenyewe wanaliita pira biriani. Na huyo ndiye Chinga Boy, Konde Boy, Luis Jose Miquissone, mchezaji mwenye miguu ya dhahabu anaitumikia vema jezi namba 11 katika klabu yake ya Simba Sports Club. Ama kweli kizazi cha leo kimepata kushuhudia maajabu ya ardhi ya Maputo, Msumbiji, iliyomleta duniani mwamba huyu, mchezaji huyu Luis Jose Miquissone. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na usisahau kusubscribe. Kesho je, tutakuwa na mchezaji gani? Kesho tutakuandalia makala gani? Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.